Mtazamaji, tukitoa darubini kwenye bunge la kitaifa, tuelekee mahakamani ambapo jopo la kushughulikia rufaa kuhusiana na malipo ya uzeeni limewaagiza wadhamini wa mpango wa malipo ya uzeeni wa halmashauri ya bandari nchini kuwapa wale waliostaafu malipo yao katika muda wa siku 30.
Na jinsi mwanahabari wetu Ruth Wamboi anavyotuarifu, uamuzi wa mwenyekiti wa jopo kazi hilo Charles Ongoto ulijiri huku wale waliostaafu wakiliarifu jopo hilo kwamba haki zao zimekiukwa na mpango huo tangu uamuzi ulipotolewa tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu.
Katika jumba la Rahimtulla, watu kadhaa waliostaafu waliwasilisha malalamishi yao wakidai kwamba mpango wa malipo ya uzeeni wa halmashauri ya bandari nchini haujawalipa malipo yao ya uzeeni.
The trust deed of 2002 was used up to the year 2005. It did not comply with the direction that was given. And we have had conversation around this, communication to that effect, to the effect that they needed to calculate. We actually had a sitting with the trustees.
Kundi hilo linaloongozwa na Charles Ongoto liliambiwa kwamba miezi 7 baadaye tangu jopo la kushughulikia rufaa kuhusu malipo ya uzeeni kutoa uamuzi, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Compliance.
Kwenye rufaa 37 watu hao walikuwa wamehimiza jopo hilo kutoa maagizo kwamba malipo yao ya uzeeni yatathminiwe tena, wakisema kumekuwa na usiri mkubwa miongoni mwa wadhamini mbalimbali na masuala mengine.
We now make the following orders: that the CEO do organize a meeting of all parties to ensure that calculations is done with finality. All the missing information be provided for by the trustees, and also the advocate for the applicants to provide to assist in any information that may be needed.
Hata hivyo, wadhamini hao kwa upande mwingine waliarifu jopo hilo kwamba watu hao hawakutimiza masharti ya kutathminiwa upya kwa malipo yao kuambatana na kifungu cha 80 cha sheria kuhusu malipo hayo.
Na sisi hatutaki mambo mingi, tunataka tu kulipa hizo pesa yetu basi. Si ati wawache wasee wakufe. Karibu kila siku kuna mzee anaanguka, kuna mzee anaanguka. Hiyo pesa yao itakulwa na nani?
Calculation ya watu wote wanapata pension. Every month they get their pension. How do they pay them kama hawana hizo documents?
Walikuwa wanacheza mchezo wa pata potea, lakini leo twashukuru sana judge ameamua vizuri, amewapatia siku 30 waje na mahesabu yote kamili.
Mimi mwenyewe kulingana na hiyo hesabu yao wamenikata 17,660 per month, imepunguza mshahara yangu namna hiyo, na wanasema haipunguzi mshahara.
Suala hilo litatajwa tarehe 12 Septemba ili kuthibitisha iwapo maagizo hayo yametekelezwa. Huku kamati inayoshughulikia matakwa ya malipo ya uzeeni ya wakongwe hapa nchini ikiomba kuwa na subira kwa siku 30, wakongwe hao wanadai kwamba siku 30 nyingi mno na kwamba wamesubiri kwa muda. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka jengo la Rahimtulla Towers hapa jijini Nairobi.